Maneno haya anaongea na bosi, anaongea na bosi wake, anaongea na bosi, anamwambia mimi nafahamu we ni mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Haya anaongea na bosi, anaongea na mwajiri. Afu unasema oh, mimi kwenye ile kazi mimi sina kibali, oh, mimi pale bosi ananichukia. Maneno yenyewe haya, na hata kupenda maneno yenyewe haya. Anasema basi nikaogopa, nikaenda nikaficha talanta yako katika ardhi, tazama unayo ilivyo yako. Wewe simtaka hata kwenye ofisi yangu kabisa. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kwamba navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya? Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Wewe mtumishi mbaya. Hizi sifa anazopewa za ubaya na ulegevu zimetengenezwa na kinywa chake anavyozungumza. Lakini kabla hajazungumza haya, huyu hakuwa na sifa ya ubaya na ulegevu. Huyu alikuwa kwenye kundi la kuaminiwa, na ndio maana alikabidhiwa aende akazalishe. Lakini kinywa chake kimemtengenezea tabia nyingine mpya ambayo bosi hakuwa nayo before. Angekuwa nayo before asingempa. Tuko pamoja? Anasema hivi, wewe ni mtumwa mbaya na mlegevu. Tafsiri yake, hata kwenye ofisi yangu sikuhitaji. Wewe sio material kwenye ofisi, unatengeneza hasara. Kabla ya kinywa chake bosi alimuona ni material, na ndio maana alimkabidhi aenda akazalishe. Ila maneno yake sasa, bosi anazungumza hivi, anasema hapana, wewe ni mtumishi mbaya tena mlegevu, mvivu kabisa, kwamba umenipotezea muda. Hii fedha